Hello, hello, good evening. How are you ni? Mko aje? Natumai mko wazima, wazuri kabisa, wazima wazima. Tunashukuru Mungu kwa yote. Na mimi niko mzima, ila mnaniona mahali niko kwa job. Niliwaambia yani kupumzika ni mbinguni. Eh? Tunafanya usiku, mchana, asubuhi, yeah? Ndio maana tukienda ka holiday tunaenda tunasherehekea, tunafanyiwa massage, eh? Tunakunywa tuvitu tukali tukali, mtu anasikia vizuri, you know? Yeah, anyway. Natumai mumeshinda poa mahali mko. Hapa kwetu ni usiku, ni saa 6 ya usiku hapa na Kenya ni saa 8. Saa 8 ya usiku. Yes, tumeachana na masaa 2. Yes. So, leo nimekuwa nikitazama zile drama za nini ambazo zinaendelea. Unajua za huyu mwenye anajiita DCI John ambaye alimuua kazini yake Charles pale kwa Pastor Show. Kama hujatazama hiyo ongoing drama, mwende mkimbie pale muangalie pale hivyo. It is so crazy. Juu John yani mpaka wenyewe yani ni kama hata hawajielewi kabisa. Yani wanakana na kweli wanajua majibu, kila majibu iko wapi. Eh? Joshua, unafaa utandike huyo mtu. Umtandike, eh? Umtandike huyo John, umtandike mpaka aseme ukweli, manake wanajua ukweli. Eh? Na hawa watu yani ni wajinga tu, yani ni wajinga. Sijui waitwe wajinga ama aje. 'Cause I remember last time mlifungia yule mama Esther na Shiko, mliwafungia kule ndani, walienda wakatoa masiri zote. Yani unajua, aki nilicheka. Aki, yani nilicheka, ushacheka mpaka unasema what kind of world is this? Leo tena wanafungiwa tena pale kwa room, tena wanaenda tena wanatoa masiri zote. Lakini that is God. 'Cause I told you about Stano. Stano ni mtu very clever sana. Ni mtu anakuwaga mbele na kila kitu. Wewe ukisema uko step ya 5, Stano anakuwaga 5 steps ahead. Hmm? Hata wao mlisikia wakiwa pale kwa room walisema aje. Hao watu ni watu werefu sana. Na mpaka wakamwambia DCI John, John, wewe unajifanyaga wewe ni mtu wa serikali. Na saizi uko hapa na sisi kwa wanawake. Eh? Yani mpaka nikasema kumbe hata wao wanaona Stano ni mtu ako mbele sana ahead. Aki Stano yani unakuwaga umebarikiwa na wisdom. And the things also I love about you ni unakuwaga na wisdomic questions, na pia unakuwaga na nini, unakuwaga na ile yani unauliza swali na swali, eh? Yani unakuwaga na mpangilio. Sijui hapa kwetu tunasemaga structure, eh? Hiyo I think in English ni structure. Unakuwaga na structure, I think that is the word. Eh? Mi niliwaambia kisungu yangu hiyo ninaikuliaga tu nikisoma yani kwa kitabu. Yeah. Lakini I think hiyo jina nilikuwa natafuta ni structure. Stano unakuwaga na structure mpaka wakati unauliza maswali. Maswali yako inakuwaga yani ni swali mpaka wao wenyewe wanajiita wasomi, wanachanganyikiwa, wanashindwa. Na haka kamtu juu labda wanakuonaga yani uko nini, unakaa young, lakini wamekuja pale ni wasomi wanafanya kwa serikali, and then you ask them questions that they cannot even answer. Hmm? And huyu John I think alifikiria mnamweka kwa ile room ndio aweze kunini, aweze kukaa pale. Ila nyinyi na nyinyi ni werefu sana, mko step nyingi ahead. Mlimweka pale hivyo ndio waende sasa watoane masiri. Hey, yeah. Lakini sasa the saddest thing ni huyu mama ya Charles yaki. Hmm? Yani ako na mtoto mmoja na huyo mtoto mmoja ni John amemuua, na John na yeye ni kazini yake. Yani family, kwani family wa, yani siku hizi hawanaga huruma.
Yani ukiangalia tu maybe your cousin, your sister or your brother, yani family siku hizi wanauana tu just like that. Hmm? Huyu ni mtoto wa watu waliyemuua na hana mtoto mwingine huyu mama. Yani nilimwangalia mpaka kilio yake jamani, ilinifanya mpaka mimi nikadondokwa na machozi, nikajiuliza like seriously, what is happening in nowadays family? Hmm? Yani siku hizi watu wapendani tena kabisa kabisa. You know when I see thing like that, yani mpaka unaogopa mtu ambaye ako karibu na wewe, hauwezi ukaamini mtu. Unajua mtu kama mimi ambaye nishapitia mambo mengi sana na familia, vitu kama hizo, mara nyingi huwa sana sana yani siamini hata mtu mwingine, hata uwe ni mtu yani tuseme rafiki yangu ama mtu tu yani ambaye maybe for instance I want to get to know you, ninashinda kwa kuelewa, ninashinda kwa kukuamini kwa sababu ya yale mambo ambaye nilishapitia. Wanasemaga aje wao nini wa Swahili ama Wasungu walisema once bitten one shy, eh? So sasa saizi yani nimejaribu yani kuangalia hii kesi, yani hii kuna kizungumkuti kabisa. Hata kama Stano ataitatua kuna somehow ni pangumu kidogo. Mi najua Stano ashafufua makesi nyingi sisha nini kufa na sikafufuliwa, si makesi nyingi sana. We all know mpaka ule mzungu ambaye alikuwa pia amefichwa miaka mingi sana na akanini akapatikana. Kwanza alikuwa amekonda sana, I think nini ambao wanakumbuka hizo ile kule mwanzo mwanzo kule nyuma kabisa, I think 2 years ago or 3 years ago, na huyo mzungu akaweza kurudishwa kwao nini, kwao Germany ama kulikuwa Germany ama wapi. And hiyo ni kesi mpaka serikali haikuweza kutatua, ni kesi hakuna mtu yoyote aliweza kutatua, lakini Stano Mungu alimpea mafuta ingine, yani mafuta ingine ya maajabu, mafuta ingine yani hata akikutana na watu kule nje, na nitarudia tena, Stano usio unakaa kule ndani. Sasa hebu angalia ile kesi ambaye hii kesi haingekupata pale ndani kwa studio ile inaitagwa ile sijui shikanisha show ama mnaitaga aje ile kama ile ya Shiko Wainaina. Watu kama hao hawangesaidika kama ungewaacha waende wakae sasa pale kule nje, yani wanatembea tu kule nje, kumbe ni watu tu bado walikuwa wameweka masiri, eh? Hata mwenye alisemaga ati siku za mwizi ni 40, nadhania haikuwagi correct cause kutoka 2021 and now we are in 2025, siku 40 sisiriisha kitambo, na saizi ndio wanakuja kupatikana. Haya, tukiangalia ile kesi ya Shiba, ilikuwa baba yake amewekwa mahali miaka 25, eh? And now masiku 40 huwa sinaishaga mapema sana, ndio unaonaga waizi bado wanaendelea kuiba hata siku hizo 40 zikiisha, eh? So Stano hapa hivi mimi kwa advice yangu I think vile mumewafanyia at least mko na majibu mko nayo tayari, kwa sababu ukiangalia John vile alisema pale ndani yeye walienda yani wametoa masiri already tayari mko na majibu. Na hapa hivi mtu ambaye anafaa atandikwe na atandikwe vizuri ni huyu John na huyu Esther. Manake yule mama yeye alipatiana 250,000. Ni ilikuwa 200K ama 250,000, wherever you all know. Na mwenyewe yeye alikuwa ako na mission moja ya kuua Justus. Manake huyu alikuwa ni mtoto wa mzee wake ama mtoto yani wa side chick ya mzee wake. Lakini sasa hapa hivi mimi hata mimi nashindwa yani kuelewa ama kuelezea ama advice yeyote ninaweza nikatoa sijui ni gani, kwa sababu kwa nini walimuua Charis? Kwa nini walimuua Charis? Na alikuwa auliwe ni anaitwaje huyu? Ni Justus. And then najiuliza tena maswali.
Huyu DCI anajiita DCI John, kwani alikuwa ni mpenzi wa huyu nani DCI John, huyu Esther? Cause ukiangalia vizuri hawa watu walikuwa na mipango, wamepanga mipango kabisa. Huyu baka unaona baka walikuwa wamesema usipitie upande huu, upitie nini upande ambao uko na CCTV iko mahali hakuna CCTV, lakini alipitia mahali alionekana. Yeye I think alisahau kupita mahali alikuwa ameambiwa asipitie, kwa sababu pale hivyo hawa watu wawili wana masiri, hawa watu wawili, na ni Esther na huyu anajiita DCI John. Cause ukiangalia kila kitu hapa hivi kuna majibu, lakini pia kuna kisungumukuti. Yani kwa nini Charles aliuliwa? Alafu tena maswali ingine, na ninajua hata kila mtu anajiuliza, Justus yako uhai ama aliuliwa pia? Na kama ako hai, Stano aliuliza hiyo swali pia kwa ile live yake, kama ako hai mbona hajaget back to the nini, to his father? Mbona hajaongea na baba yake? Sasa hapa hivi hii kitu inakuja hivi mpaka inafanya mtu achanganyikiwe somehow. Lakini mimi ile kitu mimi ninaona hapa hivi ni kama huyu Justus, kwa sababu walikuwa na mpango ya kumuua, hawakumuua, walimfanya kama vile walikuwa wamefanyia baba ya Shiba, yani kumfanya akuwe zombie, aweze kuwekwa mahali hajijui. Maanake mtu ambaye anayejifahamu na ni mtu alikuwa ni mtu anapenda familia, ni mtu alikuwa pia anajua nini baba yake anampenda. Sidhani huyo mtu anaweza enda ajifiche tu mahali and you are not doing nothing, you are not actually investing something with your dad's money, and then you are just somewhere looking your dad crying na anakutafuta. So huyu mtu Justus, ama tulikuwa tunamuita Justus, yeah, inaonekana ako mahali, na kama ako mahali lazima akuwe yeye ni zombie, hajielewi kabisa. But I doubt, maanake unaona hizi mambo vile zimeendelea. Huyu mwanamke wa huyu anajiita DCI John alipokuja leo, kama nyinyi wote mliangalia, huyu mwanamke anajua kila kitu, anajua everything and everything. So hata kama Justus angali ako hai, huyu mwanamke ako nje, na hata sijui kwa nini aliachiliwa tu hivyo. Huyu mwanamke ako nje na anaweza enda, hata kama Justus alikuwa amewekwa mahali akiwa zombie, wanaweza enda hata wamuangamize sasa kabisa. Na unajua huyu mwanamke pia alijileta kwa studio bila yeye kuitwa, maanake I think alikuja by herself. That mean anaangalia kwa runinga na anaona chenye kinaendelea, na sasa akisikia tena ile mifupa itafanyiwa DNA ambaye ilishikwa kule Lang'ata, tena wanaweza enda kumess up na everything. So hii kesi inaweza kuwa kubwa sana, inaweza kuwa si kesi ambayo itapeleka watu 1 month ama 2 month, ni kesi kubwa sana. Na tukirudi kwa video zangu pale nyuma, ilikuwa November ama pale hivyo December pale ama November pale hivyo, wakati Stano alikuwa wanaangalia, alikuwa anaitwa Baby Jaden ama Baby nani? Si Blayo, ule ambaye alikuwa alienda kunini, alitolewa kule kwa msituni. Ule alikuwa amechukuliwa na kina Nyiki. Hapana, Nyiki walikuwa wamechukua Mama Eric. Kuna huyu mtoto ambaye alienda akachukuliwa huko, mwenye alikuwa amewekwa huko sijui kwa nini, mpaka Stano akapurisiwa nini kwa macho yake. I think I don't remember this little boy ambaye bado na yeye alikuwa kesi. What I try to say is kuna mahali nilisema kwa one of my video kwamba kuna kesi ambayo inakuja na hiyo itakuwa even more, yani itaku exhaust. Eh? Niliiona kabisa Hata nilisema Stano, you gotta go out there, you gonna do gym kwa sababu itakuwa too much exhausting. Cause hii kesi si rahisi. Na bado hii kabla ijaisha ama hata labda inaenda ikienda wakati itaenda kuisha kuna nyingine itakuja. So hii mwaka Mungu anaenda kukupea a lot of taxes. They are very difficult. But what I know, Mungu hajawahi kupea mtu mitihani ambaye anajua haina jawabu. So atakupea hiyo kesi kama hii ambaye sasa saizi umebeba, utapata jawabu ya vile utasolve, na mtapata huyo Justus, na mtapata kujua ukweli wa kila kitu, chochote kilicho tendeka, kwa chochote kilicho nini, yani take place everywhere. Maanake hawa wana majibu, hawa watu wawili. Na hata bibi ya Justus huyu hata angewekwa kule ndani juu vile sasa alienda nje, vile alikuwa amekuja na fake mobile, huyu anaweza akaenda akamesi na a lot of things juu anaonekana ni kama watu wanafanya nini kazi pamoja wakiwa na huyu bwana yake. Juu alikuja na a lot of drama, a lot of drama, eh? Ni kuonekana ile kazi ambao wanafanyaga huko juu huko nini ni kazi chafu, si kazi ambaye yani ni kazi ya nini ya haleluya, ni kazi ya kufanya, yani ya kufanya mavitu mbaya mbaya za kuuza viungo za watu. And then I am asking, sasa mbona huyu akaamua tu amuue kazini yake, na anajua anti yake ni mtoto mmoja tu ako naye. Mbona familia walikosa nini? Walikosa huruma hivyo? Yani I'm just asking so many questions and I don't have answer. Then huyu mwanamke wa John anakuja pale anaanza kuambia mama, yani mama unaweza tufanyia hivi na vile tunakusaidia na vile huwa tunakusaidia. Yani muue mtoto, tuseme for instance, uue mtoto wangu, alafu uwe unakuja ati unajifanya unanisaidia, alafu niambie wakati kesi inaanza kufanyiwa uchunguzi uanze kuniambia ati wewe mama na vile tunakusaidia. What kind of people is this? Hawa ni watu wanafaa yani wachukuliwe hatua kali sana. Maanake hata wanaonekana hata huyu mama anafaa apewe security. Huyu mama, kwa sababu hawa watu wakitoka watamwangamisha huyu mama. Sorry. Watamwangamisha huyu mama ya Charles ambaye ni marehemu. Kwa sababu ye mwenyewe huyu John amesema yeye ni mtu wa serikali, amejaribu mpaka kupeana mapesa, amejaribu kupeana yani hongo, lakini ye mwenyewe alijileta kwa studio. Ebu imagine alijileta kwa studio. Ujue God huwa ana work. Mungu huwa anafanya kazi ingine, yani sisi hatutawahi elewa, na kwa hakika hatutawahi elewa. I'm telling you, hatutawahi elewa. Juu ile Mungu anafanya ni ya maajabu. Amepeana mpaka hongo kule ndani, lakini amerudi wapi? Amejileta kwa studio. Na vile amejileta kwa studio, hapo ndio amekuja kukaa kule ndani. Hata yeye amekuwa helpless kwa sababu hawezi akapigia hiyo serikali yake simu, hawezi akanini akafanya anything pale. Hata anajaribu awapige kule ndani kwa room, anashindwa atawapiga, hata atafanya aje. These people are criminal. Hawa ni watu hawafai kabisa kabisa kuishi. Yaani mama wa mtu anakaa hapo hivyo tu analia na katoto kake kamoja. Naye yule mzee jamani, na yeye anabaki tu pale pia naye nini, yani wamepoteza watoto wao in such a circumstances. Joshua, unafaa uwachalaze hawa mama wawili hawa. Na sana sana Esther na huyu nani? Na huyu Justus. Na anaitwa aje? DCI John. DCI John na huyu nani? Na huyu Esther. Juu hawa wote ndio wako na masiri nyingi sana. Hawa wako na siri fiche, siri kubwa sana. Na ni kuonekana hata huyu mama vile alipeana pesa, yeye hakujua, yani hakujua sana vile mambo itaenda kutendeka. Yeye alikuwa anapeana pesa, ye bora tu asikie Justus amekufa. Manake ilikuwa haja yake kubwa, asikie Justus amekufa. Na ni ndio mzee ataabike.
Yani imagine unapewa 200,000 uende umalize mtu 200,000. Yani imagine 200,000 unaenda unamaliza mtu. Na hiyo 200,000 siku hizi hata ununui shamba ambayo ina kichwa, au ununui hata shamba kubwa ambao unaweza kukaa na familia yako kubwa na ulime nini, alafu unatoa uhai wa mtu. Aki Mungu aprotect watu wake, kwa sababu aki dunia I think tunaishi, dunia imekuwa na majanga mingi, imekuwa na maarifu mingi, wahalifu wengi, na hakuna mtu anaweza wamaliza, ni Mungu tu. Only God who can finish all these guides. So Stano, mimi nakuombea mkiwa na Joshua na huyo security mwingine ambaye nilimuona, Mungu awalinde. Ulipatanishwa na Joshua. Joshua is such a hard working man, na Joshua yani anakuwa ako na pia na power of God, yani anajua kuomba, anajua kufanya kazi yake ya security. You are blessed, Stano. And na this year aki ninakuombea, hii mwaka hii ninakuombea uende into another level. And there is one thing I like about you. Yani unakuwaga intelligence, answering question and asking question. Nobody who can confuse you by anything. Eh? And your thing you do it, like yani wewe ni inaitwa DCI, ule private investigator. Eh? Si, hakuna mahali tushakuona na DCI. Yani you work your thing out by your own. Eh? You know exactly how you will go about anything, about things. And that is why I say, hata kama nitakuja niache kushughulikia hii maneno ya mtoto wangu, ya hii mtoto wangu vile atapata huyo baba yake, hiyo kesi yangu I think nitakupatia mkiwa na DCI Frederick. Tawapatia nyinyi wawili, yani tuwazie mahali nilirepiwa, eh? Na mahali nilikuwa nafanya house girl. Hapo tutaanzia tukiwa tunaenda tukienda. And I know God will do something. I know God, he will never fail. Hao wa kusema kwamba ati nilisingizia, hii ni kitu ambayo inakuwaga na husuni sana. Husuni sana. Usikie mtu akisema ati labda ulijifanya ulirepiwa. Unaweza repiwa kweli na uache mtoto wako anateseka, anaenda anaangalia baba yake pale na pale. Hii ni mambo ambaye ni mambo very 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 sad even to understand. But Stano, you are doing amazing job. Mungu akubariki, aendelee kukuongoza na aendelee kukupea nguvu na aendelee pia kukupea more wisdom, manake makesi ni nyingi na zinakuja nyingi mbele yako. Kuna makesi nyingi ambazo zitakuja, eh? Lakini Mungu pia atakupea solution, kwa sababu tunaambiwagwa kama uko na mashida 20, Mungu atakupea solution 20. Kama una mashida 10, Mungu atakupea jawabu, yani solution 10. Unaona? So hakuna kitu ambacho hakinaga jawabu. Na hata ukipatiwa mzigo ubebe, hauwezi ukapatiwa mzigo ambaye umeshinda kilo zako. For instance, nipatiwe hii meza iko hapa hivi niibebe, na kamwili kangu ni aka, mnaona vile niko kana kamwili kadogo, eh? I'm just joking. Eh? So hata ukipatiwa vitu ubebe, lazima hizo vitu zitakuwa ambazo uwezo wako. Hii kesi inaweza onekana ni kesi ambayo iko ngumu sana Stano, ambaye saizi umeishikilia, lakini mimi najua Mungu atakuwezesha. Kama uliweza ile ya nani, ile ya kina Shiba ile, na ile ilikuwa kwanza ndefu, I think ilikupelekaga 4 to 5 months, eh? Na ukapata solution na kila mtu akawachwa akiwa salama, eh? Baba yao akapatikana everything. You know, hiyo ilikuwa story ingine tamu sana. Yani hiyo hata saa zingine huwa kuna wakati I think last year, I think October, nilienda tu kuangalia. Maana hiyo ilikuwa story tamu sana. Yani ilikuwa story tamu, na maana nasema ni story tamu, ni kitu ambayo pia sisi tulisoma something. We learned something from that story ambayo ilikuwa inaendelea, na ilianzia tu kidogo tu. Alikuwa anaitwa nani huyu kijana huyu? Simkumbuki pia, hata yeye namsahau.
Najua nimezeeka siku hizi nasahau sahau vitu. Nasahau sahau vitu. Yeah, so anyway, kuweni na usiku mwema kama kwenyu ni usiku, na kama ni asubuhi mkuwe na asubuhi njema. Saa zingine huwa nasema masaa ndio nikipost hii video maybe later. Na leo by the way ni leo ni siku gani? No, leo ni Thursday. Leo ni Thursday. Yeah, so mkuwe na jioni njema, Mungu awabariki na awatendee mema. Na pia we are going even to do more this year 2025. 25, 25 niliwaambia we take things easy and also we find something to do. Mtu asikae idle. Yeah, just find something to do. Okay? Bye bye and have a good night.